Da, ama kweli uchumi umepanda isei. Wananchi, hivi uchumi ni nini? Mbona wananchi twaangamia? Nikikumbuka enzi za mababu, kila kitu kilikuwa shwari. Hata siku hizi kuipata shilingi balaa. Wananchi twateseka, twachomeka, kila siku visa vinaongezeka. Juzi nasikia kwa redio eti kuna mzazi kaua mwanawe. Jamani, binadamu tumeuvua utu, siku hizi tumekuwa wanyama. Haya yote yasingekuwepo kisa uchumi umepanda. Wananchi tuwe makini, Agasti 9 kumchagua kiongozi bora, wala sio bora kiongozi. Ninasikitika sana kwa uchumi uliopo, nikifika kwa maduka hata vitu vimepanda. Nauliza unga kilo 2 eti imefika 200. Da, nashinda tu mawazo, familia ikinitegemea. Sasa nitafanya nini ili mradi maisha yasonge mbele? Wanangu wa bodaboda wanalia kisa mafuta nayo yamepanda. Kila nipitapo wananchi vilio twaangamia. Ila narudisha maombi kwa kiongozi tutakao wachagua. Samahani sana Mheshimiwa Raila Odinga, najua wewe ndo baba mkombozi wa wananchi. Ulituahidi ukipata zetu kura, kila kijana atapata zake sita sita. Mungu mfanye Mheshimiwa Raila roho yake kuwa nyepesi na kuzijali hisia za wananchi. Ila niwie radhi kwa chochote nitakachokiongea, si unga mafuta, hata fee nao imepanda. Wananchi twateseka, hata elimu nayo tunakosa. Kura yangu chukua Mheshimiwa Raila Odinga, fungua yako macho, maana wananchi twateseka. Kumbuka nchi wananchi, na wewe ndo baba mkombozi wa wananchi.